Players, lakini wanahitaji time kuweza kuadapt mazingira tuliokuwa nayo.
Tangu kuondoka kwa Inonga.
Jemedari, ni almost raundi ya kwanza ya ligi kuu ni kama imemalizika, bado michache sana. Kwa ambavyo unaona mwenendo na performance ya timu zote 20 kwa pale vita ya ubingwa, nani unampa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa na nani haumpi nafasi?
Zilizopo juu hizo zina nafasi kubwa kuchukua ubingwa kuliko zingine zote. Waanzie ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. The rest wanagombea tu nafasi ya nne kwa sababu tunashiriki timu nne na wengine wasishuke daraja. Lakini hao wa juu watatu yote anaweza kuwa bingwa.
Ukiamua ugawe kwa asilimia, Yanga unampa nafasi asilimia ngapi? Azam na Simba?
Wote 50 kwa 50. Kwa sababu nafasi ya gap iliyopo ni ndogo sana. Kwa kushinda leo Simba nafikiri na tofauti ni pointi 4 tu. Alama 4 sio nyingi kwenye mpira. Lakini Azam wanaachwa na wenyewe sio alama 6, kitu kama hicho. Bado kwenye mpira ni mechi mbili tu hizo. Wanaweza wakakukuta watu. Ukitoka sare mbili, mwenzio akishinda mbili, maana yake amekuzidi alama fulani. Kwa hiyo bado kwa mechi 15 ni parefu mno kuwasema Yanga bingwa, si Simba bingwa au Azam bingwa, bado.
Shukrani.
Moja inafungwa lakini wanakuja
Halafu mimi nashangaa wanalizika na goli moja.
Wameponea chupu chupu chupu, si umeona?
Goli moja sio kitu.
Sisi tumekuwa makini mjomba, mechi tumeona. Sema tulikuwa makini na steka zetu, lakini mechi ilikuwa wenyewe wametoka wameiona, yaani imemalizwa mpira wenyewe wameshukuru moyo, wanarukaruka, inabidi imemaliza bwana.
Uwanja wa kwenu umeufungua kwa kipigo, mnalalamika nini? Uwanja wenu umefungua kwa kipigo. Kiwango kipi?
Brother, amefungwa hajafungwa?
Kipi kiwango? Mmecheza kiwango gani? Hamna kiwango kilichochezeka hapo.
Amefungwa hajafungwa? Ameenda wapi?
Hamna kiwango, hamna kiwango kilichochezeka.
Uwanja wa kwao.
Uwanja wa kwao wameufungua leo na wamefungwa kwao. Wanalalamika nini? Wakae watulie, wajipange kwa timu zingine, kwa mechi zingine.
Mbona msema kwamba nyinyi ndio mnalalamika?
Sisi tunalalamika kwa sababu sisi tushazoea kucheza uwanja mzuri.
Daraja la kwanza ndio alikuwa anabebwa.
Sisi uwanja wetu siku zote ni wa taifa, ndio uwanja tunaocheza vizuri. Huu uwanja unaweza kusema kwamba uwanja kwa kuja kucheza timu au wa mazoezi.
Sisi tunalaumu TFF.
Mmepataje pointi 3?
Tumepata pointi 3 kwa sababu tuna wachezaji quality wanaweza kuamua mechi. Basi
Ndio maana leo hii chama katubeba.
Mnalalamika nini wachezaji quality?
tunalalamika kwa sababu mpira wenyewe unauona. Sisi tumefika tumetoa shilingi 10,000 10,000. Hakuna sehemu hata moja ya kivuli ambayo unakaa. Unakaa kwenye jua. Utakosaje kulalamika? Wachezaji wanafanya warm up dakika 5 10 urudi umechoka. Uwanja gani huo? Unaona kila wakati water break, water break, water break kwa sababu ya jua kali, hamna sehemu ya kupumzika. Tumeambiwa wachezaji, tumeambiwa watu wanakaa watu 200. Ile kuna sehemu kwa watu 200, tuambie mwenyewe. Wewe umeona kuna sehemu kwa watu 200 pale.
Kwa hiyo uwanja wa kustahiki.
Uwanja ustahiki huo. Hata uwanja wa kwetu wa pale nani kwetu kuna ni mzuri zaidi ya huu. Huo ndio kweli. Hata sisi wenyewe tunaweza tukaamua sasa hivi tuanze kucheza mechi zetu nyumbani. Inawezekana. Huu sio uwanja. Hamna timu pale. Hawa hapa wako nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi?
Wanataka kushuka daraja.
Wako nafasi ya ngapi?
Walijua idadi.
Wanatakiwa wajiangalie wao, wanalalamikia Simba. Wanasema wamecheza mpira mwingi. Mpira ni matokeo brother. Mpira.